Nimeshatembelea Uyahudi na kwamba najua maeneo aliyozaliwa Yesu. Uyahudi nimekwenda mara 4, nimefika Kapernaum kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea naijua. Kana naijua. Nimefika Nazareti. Najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa na wakakosa mahali pa kulala. Kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Bethlehem alipozaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua. Ebana, si maneno yangu, ni maneno ya spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Agosti 31 akiwa bungeni aliweza kusema kauli kama hizo, lakini ukisikiliza vizuri kuna sehemu ambapo anasema kwamba Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa na wakakosa mahali pa kulala. Kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Bethlehem alipozaliwa Yesu, distance zote nazijua. Watu wamesikiliza huo mstari ambao unasema Yesu alitembea na mke wake. Je, swali ilikuwa ni kwamba Yesu alikuwa na mke? Ni moja kati ya clip ambazo zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mapema hii leo Septemba mosi, Mheshimiwa Job Ndugai kupitia bunge ameweza kuomba msamaha. Naomba vipi msamaha? Hata hivyo, katika taarifa iliyotolewa leo tarehe 1 Septemba na kitengo cha mahusiano na uhusiano wa kimataifa ofisi ya bunge imefafanua kuwa Spika Ndugai alimaanisha Yusuf alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda Yerusalemu kuhesabiwa na sio Yesu kama alivyotamka awali. Tunakumbuka kabisa, kama umesoma vizuri Biblia, Yusuf alikuwa ni baba yake na Yesu au baba wa kambo, ndo mme wa Bikira Maria. Kwa hiyo Mheshimiwa Job Ndugai ameomba msamaha kupitia katika kamati hiyo ya bunge kwa kusema kwamba yeye alichodhamiria kusema ni kwamba Yusuf alitembea na mke wake kwenda kuhesabiwa na si Yesu kama ambavyo alitamka awali. Kwa hiyo Watanzania wote wameweza kuweka wazi leo kwamba hakutegemea kufanya hivyo na wameomba radhi kwa Wakristo wote.